Vyombo vya kutenda haki nchini ikiwemo mahakama vimeendelea kunyooshewa kidole na baadhi ya wananchi kuhusu utendaji wa majukumu ya kusimamia haki katika masuala na mashauri mbalimbali yanayofikishwa mbele ya vyombo hivyo. Faraja Kiongole anaripoti.
Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Harrison Mwakyembe amesema malalamiko na tuhuma hizo zimetolewa na wafungwa pamoja na mahabusu kwenye magereza mbalimbali nchini. Kufuatia ziara yake kwenye magereza hayo, ambapo amesema mambo makuu yaliyolalamikiwa ni pamoja na madai ya polisi kutumia nguvu zaidi wakati wa kuwashika, upekuzi kwa mtuhumiwa kufanyika bila kuzingatia masuala ya kijinsia, upotevu wa vitu wanavyokutwa navyo pale wanapopekuliwa, watuhumiwa kubambikiwa kesi pale wanaposhindwa kutoa rushwa walioombwa, upelelezi kuchukua muda mrefu, pamoja na mrundikano wa kesi, hali inayofanya kesi kuchukua muda mrefu. Akiongea na wasomi wa shule ya sheria katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alikokwenda kuwapa taarifa rasmi kuwa ofisi yake itahitaji vitivo vya sheria pamoja na shule za sheria vya vyuo vikuu vyote nchini kutoa mchango wao katika kuboresha sheria ya usaidizi wa kisheria ambayo inalenga katika kuwasaidia Watanzania wa kawaida katika kupata haki.
Hukumu nyingi Tanzania kuwa dhaifu, hazina weledi na hukimbilia hoja hafifu za kiufundi. Na hili nimeomba appointment na Chief Justice, tutakaa tuliongee vizuri tu, hatuingilii mamlaka yake, lakini matokeo yake ni mabaya. Kwa mfano sasa hivi sisi Watanzania ndio tunaongoza kuwa na kesi nyingi kwenye mahakama ya haki za binadamu ya Afrika.
Amesema kufuatia changamoto hizo ambazo zimekuwa zikizidi kujitokeza, wakati sasa umefika kwa mahakimu na majaji kupandishwa vyeo vyao kwa kuzingatia zaidi tathmini ya ubora wa hukumu wanazotoa kwenye kesi walizoendesha.
Heshima tunaowapa mahakimu, majaji, kwa kweli inabidi wao watu wavae kabisa ile sifa ya mke wa Kaisari, yani wawe beyond reproach, wawe beyond suspicion.
Nao wasomi wa shule ya sheria ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wametoa maoni yao juu ya mambo mbalimbali.
Tumenyamaza kimya tu, tumesogea taratibu. Sasa hivi tumeona mihimili mikuu mikuu, bunge, mahakama na serikali, mnaanza kutofautiana hadharani kwa mambo ya msingi. Hakuna anayesema chochote, labda ni kuogopa, lakini sio vizuri kwa utawala wa sheria.
Labda tuwaombe tena kituo shule ya sheria warudi kwamba wana role ya kuangalia mahakama wanavyotoa maamuzi na wao kutoa mwelekeo wao kwamba tunavyoiona sisi hukumu hii haina mwelekeo sahihi kwa sababu ya hili na hili na hili. Hiyo ni role yetu hapa.
Ile swala la elimu ya sheria kwa umma, tuiliberate hii taaluma, tuitoe kwenye ivory tower. Najua leo na philosophy ndio masomo ambayo mpaka uende chuo kikuu kama unataka kuyasoma, tuyapeleke kule ili waweze kuipata. Na hapa ndipo ambapo taasisi za kiakademia kama vyuo vikuu tunapoweza kufanya contribution yetu.
Kufuatia hoja hizo nzito zilizoibuliwa, Waziri Dr. Mwakyembe ameahidi kurudi chuoni hapo ili waweze kujadiliana kwa kina, lengo likiwa ni kutanguliza maslahi ya taifa. Faraja Kiongole, Dar es Salaam.